Waliomjua na wakajua kwamba huyu anastahili. Hao watu ndio watu pekee walioweza kumtengeneza bwana Feisal na kumfanya Feisal awe aingie mkenge kwenye hili ambalo linalotokea. Matokeo yake wao sasa hivi wanaendelea kulipwa mishahara, wanamfanya dogo anakaa benchi sasa hivi, dogo anahangaika na hivi, dogo anahangaika mahakamani na nini na nini, wakati hili jambo na uhakika lilikuwa ni jambo ambalo dogo sana la kulimaliza kwa udogo sana. Sasa nyinyi wenye mitandao ya kijamii kidogo nyinyi ndio mnaenda kutoa ushawishi wa, kwa mfano mmemfanya hata mama yule, mimi nasema nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mliomhoji na nyinyi ndio mliosababisha yule mama hajahojiwa kwenye simu, amehojiwa kwenye kamera na mic namna hii akazungumza. Sikumbuki ni kampuni gani, lakini hiyo kampuni imezungumza, imeenda kumhoji mama, mama akazungumza akajimaliza na akatoa hadi maneno ya ugali kwamba mwanangu mimi alikuwa anakula ugali na sukari kwa ajili ya shilingi milioni 4. Yote ile nafikiri sio kwamba inawezekana mama labda limemtoka tu au inawezekana mama hivi kwa sababu ni mama yetu, lakini mama alitakiwa apate busara zaidi, awe na busara zaidi kabla hata ya kwenda mitandaoni. Na nasema kutokea hapo lile lililopita limepita. Kama amefanya kosa mama tumsamehe, kama sisi tumefanya kosa mama atusamehe. Lakini mama sasa nafikiri bado muda anao wa yeye kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga. Akipata nafasi ya kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga, awaombe radhi, awatake radhi na pia amuombe radhi Feisal. Kama pana jambo lolote linalohitajika la kwamba Feisal anatakiwa kwenda sehemu, basi mama ajaribu kusema kwamba jamani, mimi hali zangu mnaona, huyu mwanangu akikaa benchi ndo kula yangu, mimi ndo maisha yangu na nini, lakini azungumze wao wakiwa ndani kule, sio awe anazungumza kwenye vyombo vya habari. Akizungumza sisi kwenye vyombo vya habari tunatakiwa tuzungumze Yanga kafungwa, Simba kafungwa, Yanga kashinda, Simba kashinda. Yani hayo ndo maisha tunayotakiwa kuzungumza. Mimi niwaombe waandishi wa habari sasa, kama muna clip yoyote ya mama ambayo mnayotaka mmemuhoji leo asubuhi, mnahitaji kuitoa leo usiku, naomba achaneni nayo. Ile mama hajui kujieleza kwenye swala hilo, achaneni nalo. Mwacheni mama aende akajieleze kwenye vitu vingine. Msimpe hiyo nafasi ya kuzungumza zungumza, matokeo yake mama anaenda kuzungumza vibaya, anaenda anaharibu. Umeelewa bwana? Anaharibu na hakuna jambo. Umenisoma vizuri?
Wewe pengine mapenzi yako ama matarajio yako, matamanio yako, Feisal kurejea Yanga?
Feisal ni mchezaji mzuri brother. Yani hilo lazima, yani alipingiki. Mimi katika madogo na waheshimu na muheshimu sana. Na muheshimu sana sana, na katika kumheshimu kwangu kuna picha ambayo hata yeye profile, WhatsApp profile yake aliweka ya mzee Nabi pamoja na mama yake mzazi wakiwa wameshikana namna hii. Ina maana Nabi kwa ile upendo wanaompenda Feisal. Kwa hiyo Feisal amedanganywa na watu wachache hapa. Hao watu wachache ndio hawa ambao wachambuzi wa mipira ambao wako kwenye makampuni ya TV kubwa kubwa, wana kampuni zao ndogo ndogo huku pembeni, na wao ndio mawakala. Kwa hiyo wanatumika au wanatumia hivyo kumwadaa yule dogo, alafu mwisho wa siku wao bado wanalipwa na YouTube kwenye kampuni zao, hiyo mitandao yao, lakini bado wanalipwa mishahara kutokea kwenye yale ma TV yao ama radio zao. Sasa mimi niseme tu ni kwamba hawa wanaomshawishi dogo waache mara moja, na sio vizuri. Mimi namheshimu dogo na naomba natamani arudi Yanga ili mambo yaendelee, na kama itashindikana yeye kubaki Yanga basi aondoke kwa amani, kwa sababu huu mpira hata Morrison aliondoka akarudi. Nani aliondoka? Haruna Niyonzima aliondoka akarudi. Kuna tafrani kidogo ambayo ilipata kutokea, lakini isitokee tafrani ya mitandaoni tukawa sasa kama tunachambana, au sio bwana? Kama vile taarabu sasa, mzee Yusuf anaimba huku, Amigo anaimba huku, Hadija Yusuf anaimba huku, Leila Rashid sijui anaimba huku. Kwa hiyo tusifikie sasa hiyo hatua, tusimfanye sasa Feisal kuwa kama Alwatan awe kama na eti Alwatan tena. Unaona sasa anaanza kumtaja Alwatan. Yaani Feisal sasa awe sasa kama mtu ambaye kama yuko mitandaoni, yani kutwa utasema yeye mzee Yusuf au Amigo. Kwa hiyo mimi sitamani kuona, na namuomba Feisal aachane na habari za mitandaoni. Feisal kutokea sasa aangalie thamani yake, aangalie kama ameteleza wapi. Pale alipoteleza arudi, bado ana nafasi ya kwenda kukaa na viongozi wake wa Young Africans. Awapigie simu au aombe. Kama wale viongozi watagoma kuongea na yeye, basi yeye aende akatumia hata uongozi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wapo, yuko waziri wa michezo, yuko kama huku tuna TFF nani Karia, kule Zanzibar pana nani yule jamaa sikumbuki jina lake limenitoka kidogo. Ana uwezo pia wa kumfuata kupitia yule, ana uwezo wa kuja kuzungumza na viongozi wakakaa meza moja, dogo akajieleza anachokihitaji. Basi.
MBOTO, inaonekana kwamba wanachama mashabiki wengi wa Yanga Afrika kama ni wamesahau mchango ambao aliwahi kutoa Feisal katika hili.
Brother, mkeo Anaweza akakuzalia watoto 9 ndani ya nyumba, akafanya kosa moja, wanasemaga haiwi baya moja uzimwa na mema 1000, haiwi mema moja. Unajua ile nyimbo eh? Kwamba yani unaweza ukafanya mema 1000 alafu baya moja tu yakafutika yote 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 yote. Umeelewa? Kwa hiyo hilo linatokea hata kwa mkeo, kwa watoto wako. Mtoto wako anaweza akawa kila siku anapata vizuri, lakini leo kaangusha glasi tu hapo ambayo ya shilingi 200 tu, ukamtia ngumi wewe. Kuna mtoto mimi nimemkuta anapigwa vifuti. Alipigwa vifuti na baba yake kama 72,520. Ni vifuti vingi zaidi. Lakini mtoto kalia, kanungunika, kazimia, mtoto kaamka, baba anamwambia ukiamka nina wewe. Kwa hiyo kuna muda mtu anasahau hata ule wema wa hivyo vitu. Feisal amefanya vitu, lakini hili pia ukiona watu mpaka wanakusikitikia, wanalia na wanatoa maneno makali, walikupenda hao. Hata wewe demu wako amekuacha hapo, ukianza unaona sasa. Mimi kwanza sikuwa nampenda. Ukumpenda basi usizungumze. Wewe nyamaza kimya. Kama unamzungumza maana yake unampenda. Na sisi wana Yanga ukiona tunamzungumza Feisal, tunampenda na tunamhitaji. Na tunamtakia kila la kheri kwenye kila jambo lake, lakini pia aachane na mitandao. Na nyinyi waandishi wa habari achaneni na wazazi wake bwana. Msiendeende kule. Mkome.
Shukrani.
Haya.